Ngoma inaanzia hapa. Mama Annabel anaongea na binti yake Annabel, anamwambia kwa nini unajichelewesha mpaka sasa hivi hujajiandaa? Tunachelewa safari yetu ya kwenda Lagos. Binti huyu akamwambia mama yake kwamba hataki kwenda Lagos. Huyu mama akamuuliza binti yake, kwa nini hutaki kwenda Lagos? Unang'ang'ania nini katika kijiji? Maisha ni magumu sana, kila siku maisha ni yale yale. Mama, mbona mwanaume wangu Roland ajitahidi sana kutuhudumia mama, unaharamika nini? Binti yangu, hebu kuwa na aibu basi. Yule mwanaume maisha yake magumu sana, yule kijana maskini eh? Kupata pesa mpaka ashone viraka ndio atupe sisi pesa ya matumizi, na yeye hata ajionee huruma yule kijana jamani. Hebu tumwache basi apumue, na sisi tujipambanie maisha yetu. Usinisumbue, usinicheleweshe, jiandae twende zetu Lagos. Kijana wa kuitwa Roland yuko anakimbia, anamuwahi mwanamke wake Annabel. Amekuja kumbembeleza Annabel asiondoke. Basi bibi huyu akamwambia Roland kwamba sina namna, mama amelazimisha sana, inabidi tu niondoke. Basi kijana huyu akamwambia ninaogopa sana, pindi utakapoondoka penzi letu litafika mwisho. Annabel akaa anamwambia Roland wala asiogope, mapenzi yake juu ya Roland ni makubwa sana, hawezi kabisa kuachana na Roland, hakuna kitu cha kuwatenganisha kabisa. Ndivyo ilivyokuwa. Annabel akaondoka katika hiki kijiji. Roland akaanza kukumbuka jinsi ambavyo alivyokuwa anaishi na mwanamke wake Annabel. Walikuwa wanapendana sana. Maisha yakasonga mbele. Baada ya miezi 13, Roland yuko kwa tajiri yake hapa. Roland ni fundi cherehani, amemfanyia kazi bosi wake kwa muda mrefu sana, na bosi wake leo anamzawadia Roland 500,000 naira kwa kazi nzuri ambayo Roland amemfanyia kwa muda mrefu. Anampa sifa kedekede Roland kwamba ni mwaminifu sana, ni kijana mzuri sana. Hivyo leo anampatia 500,000 naira ya huyu kijana Roland aende akajitafute yeye mwenyewe, kama ni kufungua duka na kushona nguo. Basi kijana huyu alifurahi sana. Sasa mawasiliano kati ya Roland na Annabel yakawa sio mazuri kabisa, yani anamtafuta lakini huyo mwanamke wala hamtafuti. Anaziona missed call, anamtumia na meseji lakini meseji pia hajibu. Hivyo hivyo kwa mama yake Annabel. Basi hivi ndivyo ilivyokuwa, lakini huyu kijana aliwapa taarifa kwa njia ya message kwamba anaenda jijini Lagos kwa ajili ya kumfata Annabel, na akampa taarifa kwamba bosi wake amempatia shilingi 500,000 naira na atatumia hizo pesa kwa ajili ya kufungua biashara huko Lagos. Roland akafunga safari kuelekea Lagos akiwa ameshikilia picha ya Annabel, akawa anawaonyesha watu barabarani, watu tofauti tofauti, anawauliza kama wanamfahamu. Basi Roland baada ya kuhangaika kwa muda mrefu ikabidi akae chini hapa. Alipofika katika hili duka akamuuliza mwenye duka, hivi ushawahi kuonana na huyu mtu hapa kwenye hii picha? Huyu mama akamwambia nishawahi kumuona, nahisi nishawahi kumuona. Umemuona wapi? Ah, sijui, na wahudumia tofauti tofauti, sijui kwa kweli, nahisi tu nishawahi kumuona. Basi huyu Roland akamwambia ni mwanamke wangu ninamtafuta. Sasa wewe huyo mwanamke wako si angekwambia address yake, sehemu anapokaa ili umfate eh? Yani kwa jinsi ambavyo unavyomtafuta kwa kushikilia picha utachelewa sana, huwezi kumpata, nakwambia hili jiji ni kubwa sana. Basi Roland akawa tu anatembea tembea katika hii jiji la Lagos, hajui hata aendelekea wapi. Akawa amepanda bajaji. Sasa katika hili bajaji ambalo amepanda, kumbe kulikuwa kuna watu wabaya humu, wakaishia kumuibia begi lake na wakamtupa barabarani. Sasa bahati nzuri wasamaria wema wakaja wakamuokota na kumpeleka hospitalini. Sasa tunakuja upande wa pili, Annabel huku jijini Lagos na mama yake, maisha wameyapatia bana, wanaishi maisha mazuri sana, na Annabel amepata mwanaume mwenye pesa sana. Huyu mwanaume anaitwa Tayo. Roland akiwa hospitalini hapa, nesi akaja na kumtambulisha Roland kwamba huyu mwanamke hapa ndiye aliyekusaidia wewe na kukuleta hapa hospitalini.
Basi mwanamke huyu akajitambulisha kwamba anaitwa Diola na akamwambia kabisa, pole sana aisee, tumekukuta katika hali mbaya sana, lakini nesi ameniambia kwamba umegoma kula chakula wala kunywa dawa, shida ni nini? Basi ndipo Roland akamwambia Diola kwamba amechoka aisee, yani amekuja hapa jijini Lagos kumtafuta mwanamke wake, lakini amepatwa na majanga tu, ameibiwa pesa zake ambazo amepewa na bosi wake, alafu pia aliuza shamba huko kwa ajili ya kuja kutafuta maisha huku Lagos pindi atakapompata mwanamke wake, lakini maisha yamembadilikia ghafla, yani hajui kabisa ataishije na hata hajui atalipaje bili za hapa hospitalini. Diola akamwambia wala asiwaze, kwa sababu yeye amekwisha lipa tayari pesa ya hospitalini hapa bili, na akamwambia huyo mtu ambaye unamtafuta naweza kukusaidia kumpata. Huko upande wa pili sasa kwa kina Annabel. Annabel yuko anaponda starehe tu, anakula la yeye pamoja na familia yake, hamfikirii wala kumwaza huyo Roland ambaye anamtafuta. Asa Diola ni content creator, anamiliki wafuasi wengi sana katika mitandao yake ya kijamii. Asa leo ameingia live, anawaambia followers wake kwamba ana jambo jipya kabisa leo. Amekutana na kijana ambaye ana mapenzi ya kweli kabisa. Amefunga safari kutoka kijijini mpaka Lagos kwa ajili ya kumtafuta mpenzi wa maisha yake. Sasa Diola akamwambia Roland ajielezee, aingie live awaelezee watu na watu wamsaidie kumpata huyo Annabel, na Annabel atasikia tu, kwa sababu huyu mwanamke yuko na wafuasi wengi sana. Basi bana, huyu Roland ndiyo kuingia live na kujielezea kwamba amekuja Lagos kumtafuta Annabel, anampenda sana, na kama Annabel anaisikia hii video basi ajue kwamba ameshatoka huko kijijini, amekuja kumtafuta na anampenda sana. Akamwambia matatizo yote yaliyomkuta baada ya kufika hapa Lagos, ameibiwa pesa zake ambazo alipewa na bosi wake na pesa ambazo alipata baada ya kuuza shamba nazo zimeibiwa. Amekuja kumtafuta Annabel. Basi bana, hii live iligusa hisia za watu wengi sana, watu wakawa wanamwonea huruma sana Roland. Asa mdogo wake na Annabel akameiona hii live, akamuonyesha dada yake Annabel. Annabel alipomuona Roland akaa hajajisikia vizuri kabisa, akakasirika. Diola yuko anampongeza Roland kwa kuongea vizuri sana na watu wamemuonea huruma sana, yani amepata viewers wengi sana, na akamwambia kama huyo mwanamke wako anakupenda basi atatutafuta. Diola akamwambia tuongee kuhusu biashara. Aisee, wewe ni mwigizaji mzuri, unaweza kuongea vizuri, tunaweza tukafanya kazi pamoja tukaingiza pesa. Basi huyu kijana akawa tu anamwambia kwamba hapana bana, mimi sitaki hayo mambo, sipendi mambo ya mitandao ya kijamii. Huyu Diola akamwambia nitakupa 20%, tutasaini na mkataba, sitakuibia, tutue tu tunatengeneza content, tutengeneze pesa bana. Lakini huyu kijana akakataa kata kata, akamwambia yeye shida yake ni kumpata tu Annabel. Wakiwa wako hapa, huyu kijana akamwonyesha Diola viewers waliowapata million views, viewers wengi sana kwa mara ya kwanza. I say Roland ana nyota, yani ana kitu. Basi akamwambia wewe, unaona unakataa kufanya content tumia hii fursa tutengeneze content, tutakuwa matajiri, tutatengeneza pesa nyingi, hebu kubali basi. Lakini Roland aliendelea kukataa. Annabel yuko analalamika, anawaambia familia yake kwamba Roland, kwa nini asiniache na maisha yangu jamani, nishaendelea na maisha yangu, mimi sitaki umaskini eh? Sasa dada, we una panic nini eh? Si utulie, we mpotezee, ataongea huko kwenye mitandao ya kijamii, mwisho wa siku atachoka tu. Ni kweli mdogo wako anaongea ukweli mwanangu eh? Huyo kijana atatengeneza hizo content zake za kutafuta wewe, mwishoni atachoka eh? Weka kimya tu. Mdogo mtu akamuuliza dada yake, kwa nini hutaki kuonana na Roland eh? Ina maana umeshamsahau mara hii? Wewe mtoto, embu achana na mambo yasiyokuhusu, hebu tutoke hapa, toka. Huyu mdogo mtu akawa amefukuzwa hapa. Mama akawa anamwambia binti yake kwamba wewe haya mambo yasikusumbue, yasikusumbue akili kabisa mwanangu, eh? Tumeshajipata, tumepata maisha mazuri, umepata mwanaume mwenye pesa, eh? Yani huyu Roland aje tu na kuchanganya akili yako kwa muda mfupi hivi. Hebu bana, potezea mwanangu, tulia. Huku Roland amepaniki, amempigia simu Diola anamwambia, kwa nini mnaendelea kuniweka hapa hospitalini? Mimi nataka kuondoka, hebu muniache basi. Basi Diola akamwambia usijali, ninakuja sasa hivi, nivumilie. Sasa huyu dereva akamuuliza Diola, kwa nini unaendelea kumshikilia huyo kijana? Si mwache tu aondoke. Kweli wewe huna akili. Hebu fikiria yule kijana kwa mara ya kwanza nimeingia live na yule kijana, nimepata viewers wengi, nimepata gift nyingi, nimepata wafuasi wengi sana katika mitandao yangu ya kijamii na ameniingizia pesa nyingi. Au wewe mwenyewe huoni? Ni kweli ametuingizia pesa nyingi. Sasa ndo nakwambia unatakiwa utumie akili. Mimi nina akili. Tunaenda kumtumia yule kijana kupata views, kupata pesa. Hebu changamka akili na wewe, umezubaa sana. Diola anamwambia Roland kwamba amemtafutia kazi ya kuosha magari huku akiendelea kumtafuta Annabel. Basi kijana huyo akamuuliza, kwa nini unanisaidia? Ah, ninakusaidia tu kwa sababu nahisi Mungu ametukutanisha kwa sababu yani, kwa sababu maalum. Kwa hiyo mimi niko tayari kukusaidia kwa kila kitu. Kweli Waswahili wanasema kwamba usilolijua ni kama usiku wa giza. Huyu bibia yeye anawaza content tu. Huyu kijana anaona kwamba huyu mwanamke ana roho nzuri na anataka tu kumsaidia. Basi bana, Diola akazidi kutengeneza content za huyu Roland. Yuko live hapa, yuko live anaongea, anasema kwamba Roland bado hajakata tamaa, anamtafuta mwanamke wa maisha yake, yuko hapa anapambana, na bahati nzuri amebahatika kupata kazi ya kuosha magari, bado anapambania penzi lake jamani. Basi bana, hii live ikawa inaonwa hadi na hawa hapa kina Annabel pamoja na mchumba wake na mdogo wake. Diola akiwa na makamera yake akamfata Roland mahali ambapo anafanyia kazi huku akiwa anamshuti video. Sasa huyu kijana akaa anasema, jamani, mniache tu jamani, mimi niko najitafutia riziki hapa, mnakuja mnanifuata na makamera hadi hapa kweli? Hapana, tunakuuliza tu, unajisikiaje kukaa wiki nzima Lagos bila kumuona mwanamke wa maisha yako? Huku Annabel anapandwa na hasira ile mbaya, anasema huyu mwanaume jamani, hajiongezi kwamba simpendi, simtaki tena. Ningekuwa namtaka si ningemfuata. Ni nini sasa hii anafanya ni nini? Sasa Tayo anajua kwamba yule aliyopo katika video hizi za content za kumtafuta Annabel alikuwa ni ex wa Annabel. Basi bana, huku jamaa Roland akawa amekasirika na kuwafukuza hawa content, watu wanaochukua content hapa. Mdogo wake na Annabel akamwambia dada yake, mimi naona uende tu ukaonane naye huyo Roland, nahisi hata acha, naona ni kama vile wamegeuza kuwa content sasa. Tayo akamwambia ni kweli wazo la mdogo wako naona liko sawa, nenda kaonane naye. Nimeshasema sitaki kumuona yule kijana maskini, sitaki. Tayo akamfata Annabel akamwambia, kama unaogopa kwenda kuonana naye peke yako, basi mimi nitakusindikiza uende kuonana naye na umwambie kwamba humtaki tena, aendelee tu na maisha yake. Diola yuko anamwambia Roland kwamba anaigiza vizuri sana, content ambayo ameitengeneza leo imepata viewers wengi sana yani. Roland akamwambia Diola, yani wewe unachowazaga ni content tu, hivi huoni kwamba mimi na maumivu? Hivi ushawahi kupenda wewe? Mimi namtafuta hapa mwanamke wangu tu, nimpate mwanamke wangu basi. Sasa huyu bibia aliposikia kwamba huyu Roland anamwambia kwamba hajawahi kupenda, yani kama vile mtu ambaye hajali hisia, hana hisia kabisa yani, ndio maana yeye anachowaza ni content tu. Basi bibia huyu akawa amekasirika na kuondoka hapa. Diola akiwa amekaa hapa akapokea simu ya mtu ambaye hamfahamu ikimwambia kwamba Annabel anataka kuonana ana kwa ana na Roland awakutanishe pamoja.
Haraka haraka Diola akaenda kumfikishia taarifa Roland kwamba kuna namba ngeni imepiga na inasema kwamba Annabel anataka aonane na wewe. Basi Roland akawa amefurahi sana, akamwambia acha nikaoge, nijiandae, nijiweke vizuri ili nionane na Annabel. Annabel akawa amekuja hapa Kaosh kwa ajili ya kukutana na huyu Roland. Roland alipomuona tu Annabel akataka mkumbatie, lakini huyu mwanamke akawa anakataa, hataki. Akamwambia, embu bana Roland, mi nimeshaendelea na maisha yangu na wewe endelea na maisha yako. Asa Roland akawa anamwambia kwamba nimekuja Lagos kwa ajili yako, nimemaliza training yangu, sasa hivi nataka nifungue sehemu ya kushona nguo, na hata hivyo niko hapa najitafutia kipato hapa, naosha magari, nikipata pesa vizuri tu maisha yataendelea kati yetu, usijali. Lakini huyu mwanamke akamwambia, hebu bwana, hebu jisikilize unachoongea, sitaki maisha magumu, unanisikia? Nimeishi maisha magumu mimi, nimeonja maisha magumu mpaka nimechoka. Niko katika mahusiano mazuri, siwezi kuwa na mwanaume maskini kama wewe tena. Naomba ujipambanie mwenyewe kwa sasa, tafadhali sana, achana na mimi, sikupendi, sikutaki tena, sitaki mwanaume maskini mimi. Roland akawa amebaki hapa akiwa na maumivu makubwa sana. Diola akamchukua Roland na kumpeleka mpaka nyumbani kwake. Sasa Roland akauliza, ina maana hapa hayupo mume wako au mwanaume wako hapa? Basi huyu bibi akacheka sana, akamwambia wewe jisikie huru bana, sina mwanaume, sina mume, wewe relax, sawa, jisikie huru kabisa hapa. Roland na Diola wakapata muda wa kuongea pamoja. Sasa Roland akamwambia Diola, toka nikiwa huko nyumbani kwetu nilihisi kwamba kuna kitu hakiko sawa, mawasiliano yalikuwa hafifu sana, nampigia simu Annabel hapokei, meseji zangu hajibu, nilihisi kabisa kwamba kuna kitu hakiko sawa. Basi Diola akamwambia Roland, pole sana, lakini kila mtu ana historia mbaya katika mahusiano. Basi bibie huyu akaelezea historia yake kwamba yeye alikuwa na mwanaume wake ambaye alikuwa anampenda sana, lakini huyo mwanaume alimwachia majeraha makubwa sana na udhalilishaji mkubwa sana katika maisha yake. Alienda mpaka kanisani siku ya ndoa yao, lakini mwanaume hakutokea kabisa. Hivyo iliweka alama mbaya sana katika maisha yake, kuachwa kanisani, mwanaume hajatokea kabisa. Basi akamwambia, vile ulivyoniambia kwamba mimi sijawahi kupenda, yani mimi nawaza pesa na content tu, sio kweli. Mimi mwenyewe pia niliumizwa sana na mahusiano na niliwahi kupenda. Basi mwanamke huyo akainuka na kuelekea zake chumbani. Nyakati za usiku wa manane, Diola akamfata Roland na kumwamsha hapa ili aende kulala chumbani, maana Roland alikuwa amekunywa pombe sana. Ni asubuhi na mapema, hawa wawili wamelala kitanda kimoja. Diola akawa ameamka wa kwanza akimwacha Roland kitandani. Baada ya muda kupita, huyu Roland ndiyo kuamka sasa. Sasa akaa anaangalia mazingira hayaelewi, anashtuka, anamuona huyu bibie yuko hapa, ana kujikagua, anajiona hana nguo. Basi Diola akamwambia, acha ujinga wewe, acha kuwaza ujinga, sijakufanyia chochote. Basi akamwambia Roland ajiandae na waende kula chakula pamoja. Wakiwa wako mezani wanakula chakula, Diola akamuuliza Roland ana mpango gani sasa. Roland akamwambia Diola hana mpango wowote zaidi ya kuondoka hapa Lagos na kurudi kijijini kwao. Basi Diola akamwambia, yani wewe akili yako ndo imewaza mwisho hapo. Hebu jipambanie, angalia maisha yako. Huyo Annabel ameendelea na maisha yake, kwa hiyo unajikatia tamaa. Mimi nitakusaidia kukuwezesha pambana na biashara. Huyu Roland akamuuliza, kwa nini unataka kunisaidia? Toka nije hapa wewe ndo unanisaidia, unanisaidia sana. Kwa nini unanisaidia? Basi Diola akaamua kuvunja ukimya na kumwambia Roland kwamba anampenda sana. Toka siku ya kwanza alipomuona Roland alitokea kumpenda sana. Kwa aibu, Diola akaondoka na kuelekea chumbani. Roland akamfuata Diola akamwambia kwamba nisamehe sana, muda wote niko nampambania Annabel, Na kati Annabel ameendelea na maisha yake. Sikugundua wala kuhisi kwamba unanipenda, nisamehe sana. Basi mwanamke huyo akamwambia, nimejiaibisha kwako. Huyu mwanamke ni kama vile amejitongozesha kwa Roland. Roland akamwambia wala usihisi hivyo kabisa, na Roland akaamua kufungua moyo wake kwa Diola. Si kijana huyu akaamua kujifikiria yeye mwenyewe, akaanza kudesign nguo tofauti tofauti ambazo atazitengeneza. Diola akamkuta huyu kijana hapa yuko anachora michoro ya nguo, basi akamwambia hivi ndivyo inavyotakiwa. Kweli sasa hivi niko na ndoto kubwa sana, nataka nitengeneze design za nguo nzuri sana, alafu pia ukihitaji content, kutengeneza content niko hapa. Basi Diola akamwambia wala usiwaze kuhusu kutengeneza content, kuna milioni 5 ambazo nitakupa. Sasa huyu kijana akaa anajiuliza hizo milioni 5 zimepatikanaje? Basi Diola akamwambia kwamba zile content alizokuwa anatengeneza na huu kijana alivyokuwa anaingiaga live, kuna pesa ambazo zilipatikana, na akamwambia nilikuambia kwamba tuingie katika mkataba asilimia 20 nitakupa hizo pesa, ulikataa, lakini mimi nilikubali mimi kukupatia na nikakuhifadhia hizo pesa. Basi kijana huyu akamshukuru sana Diola na akapanga kwamba hizo pesa atafungua duka lake ambalo atakuwa anatengeneza nguo zake na kuzidesign na kuziuza. Na Roland akamwambia na kumahidi Diola kwamba atampenda siku zote za maisha yake. Basi baada ya miezi 8 tunamuona sasa Annabel akiwa na mpenzi wake Tayo wamekuja hapa katika duka hili la kudesign nguo tofauti tofauti kwa ajili ya harusi yao. Hivyo huyu mwanamke anataka kushonewa nguo katika hili duka. Sasa walipofika hapa, huyu secretary akawaambia kwamba fundi mwenyewe, designer mwenyewe yuko Dubai, ameenda kikazi, lakini mke wake yuko hapa, acha niwaitie. Asa mke mwenyewe aliyekuja hapa ni Diola. Diola alipomuona Annabel akamwambia, wewe si Annabel, sikukumbuki. Ah, wewe ni Annabel bana. Eh, unikumbuki mimi Diola TV? Basi ndio Annabel kumkumbuka sasa, akamuuliza umeolewa? Diola akamwambia ndiyo, nimeolewa. Mume wangu unamjua kivipi yani? Ndio huyu sasa Diola kujielezea kwamba hili duka mume wangu anamiliki, Roland ndo anamiliki hili duka, alafu yuko Dubai. Tuna branches tofauti tofauti, mikoa mingi tu tumefungua branch, na sasa hivi tunategemea kupata mtoto. Basi hii taarifa haikuwa taarifa njema kabisa kwa upande wa Annabel. Annabel wivu ukampanda. Huyu Annabel ndiyo kukasirika na kuondoka hapa, hataki tena kushona nguo katika hili duka. Si Diola akachukua simu na kumpigia mume wake na kumpa umbea. Huwezi amini, eti Annabel amekuja hapa dukani. Hey, nimempasha habari, nimemwambia mimi nimeolewa na wewe na nimemwambia maendeleo yako ya sasa. Natamani ungemuona sura yake ilivyomshuka. Ah, mume wangu acha tu, yaani natamani ungekuwepo. Basi bana, na movie imefika mwisho. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Kwa sasa sina la ziada, kukuaga itakuwa tatizo na kupenda sana. Kwaheri.